Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo mjane wa aliyekuwa diwani wa Webuye Ben Wanyonyi Masoni, Selina Masoni anataka kesi ya mzozo wa ardhi iliyo katika mahakama ya juu mjini Bungoma kuondolewa katika mahakama hiyo, akisema kuwa kwa miaka 20 hajapata haki ya urithi wa mali yake. Agatha Nafula na taarifa hiyo.
Bi Masoni akizungumza mbele ya Jaji Rose Ougo ameelezea mahakama hiyo kwamba juhudi zake za kupata haki zimegonga mwamba, akitaka kesi hiyo kuhamishiwa mahakama itakayosikia kilio chake.
My husband passed on 2004, early March. I've come to this court so many times, it's over now 20 years, but there's no justice being done. In spite the fact being that I have brought all the documents supporting the ownership of my husband.
Jaji wa mahakama hiyo Rose Ougo amesema ataruhusu hilo kufanyika baada ya mlalamishi kuwasilisha ombi rasmi baada ya siku 14 na kuhakikishia wahusika haki katika kesi hiyo ambayo imedumu kwa miongo miwili.
Before this court for that objection, so because I need to give directions on 25th of September, because the time is drawing to an end. This lady has come to court severally. I even now appointed her as an administrator in the estate after a lot of wrangles in this matter, and gave them time to file an application to confirm the grant. One, the application to be filed for confirmation of the grant. That is still pending because I have a verdict, there's a ruling here that I gave on the 14th of June, appointing the same Selina as an administrator on behalf of her late husband's unit. Justice.
Bi Masoni akizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Bungoma amesema juhudi zake za kurithi mali ya mumewe zimegonga mwamba baada ya kesi hiyo kucheleweshwa kwa miongo miwili na kumsababishia ulemavu macho kutokana na msongo wa mawazo.
But what surprises me, I have every document. I have the plans for the shops. We have been paying rates to Municipal Council of Webuye. We were leased, we have green card, we have everything. But this court has failed to prove who is the true ownership of those plots. Instead, they went and even nullified my confirmation letter of grant, which was officially obtained.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Agatha Nafula.